Mbali na hayo ni kwamba kulikuwa na mechi wikendi hii ambayo nadhani siku ya Madaraka Day ambayo ilikuwa jana, na mechi ambayo ilichezwa ni fainali ya dimba la Super Cup la handiboli hapa Nairobi, Ugari Nyayo, na timu za NCPB zilipoteza kwa mara nyingine. Ulinzi Nairobi Water ndio mabingwa kwa upande wa wanawake, walishinda NCPB magoli 30-20, huku NCPB ikipoteza kwenye fainali ya wanaume ambapo Ulinzi walishinda magoli 37 kwa 35. Maanake kumbuka kwamba hii ile dimba ni kwamba linasaidia sana kufungua msimu. Ni rasmi kwamba msimu wa mwaka 2023-24 umefunguka rasmi na sasa timu zitaanza kucheza michuano ya ligi kuanzia wikendi ijayo. Kwa hivyo hao ndio mabingwa mara hii, Nairobi Water wakiendelea sana kushinda na Ulinzi wakijaribu sana kwa mara nyingine kushinda dimba hili la Super Cup. Haya, mbali na haya ni kwamba tunaangazia mkufunzi bora msimu huu. Ligi ya wanawake imekamilika, Vihiga Queens ndio mabingwa, lakini bado wakufunzi bora, wachezaji bora hawajatuzwa. Sasa tunaangazia makocha ambao kidogo wamefanya vyema msimu huu na timu zao. Joseph Mwanzia anayesaidia sana timu ya Ulinzi Starlets, walikuwa wanakimbizana kushinda taji hili lakini hawakufanya hivyo. Lakini hata hivyo hii timu ya Ulinzi Starlets ipo kwenye fainali ya dimba la FKF Women's Cup. Kwa hivyo timu hii inafukuzia ubingwa, itakwazana na Nakuru Starlets ambao tayari wamefuzu fainali. Kwa hivyo Joseph Mwanzia ni mmoja kati ya makocha ambao wamefanya vizuri. Jacob Ghost Mulee amejiunga na timu ya Gaspo hivi majuzi. Sidhani kwamba ana nafasi sana ya kutoa taji hili, lakini hata hivyo amefanya kazi ya maana kusaidia sana Gaspo kusalia pale pale na bila kudondoka na kufanya vyema. Boniface Nyamu wa Vihiga Queens, huyu ndiye kocha ameisaidia Vihiga Queens kushinda taji msimu huu. Hii ni nadhani mara ya 8 Vihiga Queens kushinda taji hili la wanawake. Kwa hivyo si kazi ya kawaida, lakini anafaa kutuzwa vile vile. Silvanus Wesonga kutoka Wadadia amesaidia sana timu hii kumaliza katika nafasi bora na vile vile kufanya vyema msimu huu. Manake ukiangalia Wadadia si Wadadia wa msimu hili iliyopita, ni Wadadia ni timu ambayo imejiboresha na kwa muda ambao umewekwa imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Nadhani kwamba sasa tuangalie ligi ya Italia, ligi ya volleyball nchini. Nadhani kwamba mechi hizi zimeratibiwa kuchezwa tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2023. Kwa hivyo hazitatufaa kwa sana leo. Tuangazie ligi ya soka ya Italia. Usiku wa leo kuna mechi kati ya Sassuolo pamoja na Fiorentina, mechi kubwa hii ambao wawili hawa wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanamaliza pale katikati mwa jedwali. Hawaendi mbali sana. Hizi timu mbili hazina nafasi ya kucheza ama kushiriki dimba la Europa Conference ama Europa League ama Champions League, hawana uwezo. Jumamosi kutakuwa na Torino dhidi ya Inter Milan, Empoli dhidi ya Lazio. Aha, twende mbele. Jumapili kutakuwa na tuangalie jedwali. Napoli ipo nafasi ya kwanza mechi 37 na alama ni hizo 87, tayari washashinda ligi hawa. Lazio nafasi ya pili na alama 71, Inter Milan nafasi ya tatu alama 69. Haya, AC Milan nafasi ya 4 na alama 67, huku Atalanta wakiwa nafasi ya 5 na alama 61, AS Roma wakiwa nafasi ya 6 na alama 60, Juventus wakiwa na nafasi ya 7. Sasa subiri kabla tuende mbali. Juventus wanacheza dhidi ya Udinese siku ya Jumapili. Alafu AS Roma vile vile itakuwa na mechi siku ya Jumapili. Kwa hivyo wameshindania alama moja. AS Roma itakuwa na Spezia siku ya Jumapili. Iwapo Roma itashindwa, Juventus ishinde, inamaanisha kwamba Juventus watapanda wacheze Europa Conference, Europa League, alafu Roma washuke chini wacheze Europa Conference. Kumbuka kwamba AS Roma imeshindwa hivi majuzi na Sevilla katika fainali ya Europa. Haya, Juventus wakishindwa hawatapanda, watasalia pale pale. Mourinho akishinda ama Roma ikishinda, watasalia baada ya kucheza Europa Champions League. Hapa Ndio maneno yapo. Ndio maana wanasema wikendi imeanza mapema. Kabla ya kwenda mapumzikoni, nikukumbushe tu kwamba nilikuwa nimekuuliza swali. Je, Manchester City na Manchester United watakwaruzana?